Kitendawili kimeendelea kugubika ajali moja iliyotokea katika mtaa wa Nyayo hapa Nairobi baada ya mwanamume mmoja kulemazwa kufuatia ajali hiyo ambayo inadaiwa kusababishwa na kijana aliyekuwa chini ya umri unaostahili kumruhusu kuendesha gari. Japo mmiliki wa gari na hata afisa wa polisi wamepuuza uwezekano wa hilo kutokea. Maswali mengi bado yameizonga safari ya kutafuta haki ya Danzan Obuchi aliyevunjwa mguu kwenye ajali hiyo. Katugunga anaarifu zaidi.
Mwendo wa saa 4 asubuhi tarehe 26 Oktoba mwaka jana, Danzan alikuwa akiendesha gari aina ya Toyota Fielder nambari ya usajili KCP 954V kukamilisha kazi aliyotumwa na mwajiri wake mtaani Nyayo, eneo la Embakasi.
Before nipelekee, nilikuwa naenda kufuel gari pale Total. Nilipita hapo through gate B. Hapo ndio nilipata accident. Na hiyo gari nilipata nayo accident ilikuwa natoka from gate A. Ilinigonga kutoka mbele.
Ajali ambayo sasa imempokonya mwendo tangu kutoka hospitali ya Mater tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka jana alipokuwa akipokea matibabu baada ya kufikishwa hospitalini humo na Wasamaria wema. Yupo kwenye kiti hiki cha magurudumu. Miguuni mwake ni vyuma hivi ambavyo vimeshikanishwa na mifupa yake angalau kumsaidia kupona.
Miguu zangu zote mbili ziliumia, ambapo mguu wa left niliumia karibu na wayo, alafu ngine niliumia hapa in between the elbow and here.
Kulingana na walioshuhudia mwendeshaji gari wakati lilipopata ajali kwenye barabara ya dhahabu mtaani humo Nyayo, alikuwa mvulana aliye chini ya umri wa kumiliki stakabadhi za udereva. Gari hilo aina ya Volkswagen nambari ya usajili KCT 515J likimilikiwa na Douglas Tongi. Kesi hii iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Embakasi, lakini miezi mitatu baadaye hamna lolote la kuonyesha kwamba hatua zimepigwa ili haki kupatikana. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi wa Embakasi Matthews Mangira, nikimnukuu, kesi hiyo imechelewa kwani mwathiriwa Danzan alikuwa hospitalini kwa muda kabla ya kuandikisha fomu ya P3 inayohitajika kabla ya kufika kotini, na kufikia jana hatua hiyo tayari imefanyika. Hata hivyo, katika ripoti yake, anayetuhumiwa kuwa dereva wakati wa ajali ni mmiliki wa gari hilo Douglas Tongi ambaye ana umri wa miaka 34. Mangira akiendelea kusema kuwa tangu ajali ilipofanyika huenda kesi hiyo ikatumwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kubaini iwapo ni kesi ya uhalifu au ni ya kiraia, kwani ilifanyika katika barabara za kibinafsi. Danzan, baba ya watoto wawili, anakiri kwamba alilipiwa bili ya shilingi milioni 1.3 kwa ushirikiano wa mmiliki wa gari lililosababisha ajali Douglas Tongi na mwajiri wake. Na kwa miaka 5 aliyofanya kazi kama dereva hapa jijini Nairobi, hajawahi kuhusika katika ajali ya aina yoyote.
Ni kulingana na uwezo wangu, ingekuwa tu nipate vile naweza lipa nyumba na kusomeza watoto na kupata chakula kwa nyumba. Hiyo ndio kitu ya muhimu nikiendelea ku matibabu.
Huku Danzan akisubiri kuona mwelekeo wa kesi yake, maswali yanasalia kugubika kesi hii, huku uhalisia wa mambo ya siku hiyo na dereva wa gari hilo alikuwa ni nani. Kazogunga, Runinga ya Citizen.